Pia karibu katika sehemu yetu ya wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo. Kwa leo tutazungumzia ujio wa mashine mbili hizi za pawatila. Zipo na aina ya tatu ya mashine za kupalilia, ni za aina yake hizo ambazo kwa sababu zinatumia mota. Mashine hizo tayari zimeshafika sehemu ya maonyesho kule Kizimbani, tayari kwa kuonyeshwa wakulima, wanakuja wanaulizia pale, wanafahamishwa jinsi wapi zinapatikana, jinsi vipi zinafanya kazi. Lakini kwa sasa hivi nikuelezee tu labda hizi mashine zetu mbili hapa tulizopo, tunazo pawatila zetu mbili hizi, tunazo za mikono mirefu ambazo ni kwa ajili ya kuchimba na kuburuga, lakini pia tunazo za mikono mifupi ambazo ni kwa ajili ya kuchavanga. Mashine hizi tumezipata kupitia mradi wa uhimilivu wa mfumo wa chakula ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa sasa hatujakabidhiwa rasmi hizi mashine kwa sababu bado kuna mashine nyingine zitakuja baadaye. Kwa hiyo zitakapokamilika zote ndio tutakabidhiwa, lakini pia baada ya aliyopewa kandarasi ya kuleta hizi mashine atakapofanya majaribio wa hizi mashine pamoja na sisi, tukiridhika ndo atazikabidhi rasmi. Kwa hiyo kwa sasa zipo hapa tayari ashazifunga, anangoja hizo mashine nyingine nazo zije. Kwa hiyo tunategemea ujio wa mashine hizi utaleta faraja kwa wakulima, lakini pia kwa vijana ambao wanaishi karibu na maeneo ya kilimo. Vijana kwa maana ya kwamba kuna vijana watafundishwa kupitia mashine hizi, watafundishwa kuopereti, lakini pia kuzifanyia service kwa maana matengenezo madogo madogo, lakini pia wataunganishwa na taasisi za mikopo ili waweze kujipatia ama kumiliki mashine hizi na waweze kutoa huduma kwa wakulima wengine. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu wa ujio wa hizi mashine kwa kweli. Vifaa vingine ambavyo tunatarajia kuvipata kupitia mradi wa uhimilivu wa mfumo wa chakula ni pamoja na mashine ndogo ya kuvunia ambazo zitakuwa ni mbili, lakini pia na trekta mbili tunategemea ambazo kwa ujumla wake zote zitatumika katika mafunzo.